Huku baadhi ya hospitali za kibinafsi na zile za kimisheni nchini zikianza hii leo kusitisha huduma za matibabu kutumia mfumo mpya wa bima ya SHA. Hospitali ya Kimisheni ya Lugulu imeshindwa kuwalipa wafanyikazi wake kutokana na deni kubwa la shilingi milioni 44 inayodai bima ya zamani ya NHIF na SHA. Mwanahabari wetu Wilson Muyanzi na mengi zaidi.
Kulingana na usimamizi wa hospitali ya Kimisheni ya Lugulu ukiongozwa na mkurugenzi mkuu wake Samuel Mukhwana na mwakilishi wa kanisa la Marafiki Crispina Sifuna, wanasema kuwa huduma nyingi zimeathirika katika hospitali hiyo ikiwemo kuwalipa wafanyikazi na hivyo kuitaka serikali kupitia Wizara ya Afya kuangazia swala hilo.
Zile milioni 44 ambazo Lugulu inadai NHIF na SHA, hiyo ndio nguzo ama tunaweza sema financial muscle zetu for operations. Tunahitaji madawa, tunahitaji kulipa wafanyikazi, kama vile saizi hajalipa mishahara ya wafanyikazi kwa miezi kadhaa. Sasa SHA wasipotulipa inamaanisha kwamba wao ndio watakuwa wanaamua hospitali ifungwe na isifanye kazi.
Kwa hivyo tunataka tuombe serikali yetu ya kwamba waweze kuangalia haya maneno, warekebishe mambo ambayo yanaharibu mambo ya SHA.
Mukhwana anasema kuwa huenda hospitali za kidini zikafungwa ikiwa zitaendelea kutegemea SHA, akisema kwamba kwa sasa wafadhili wamesitisha ufadhili wao kwa hospitali hiyo na huku huduma ya SHA ikichelewesha malipo yake.
Kuwa faith based, kunayo mikakati ambayo huwa tunakuwa nayo because sometimes tunapata well wishers ambao wanaweka rasilimali zao kwetu kusaidia wagonjwa, na hivi sasa jinsi vile serikali ama uchumi wa nchi inaendelea, unapata kwamba kuna changamoto katika kila sekta na inakuwa vigumu hata wale wengine pia kutupea kakitu, yeah. Lakini tukiwa hapa Lugulu there is a program we run inaitwa Adopt a Bed ambayo inatoka kwa mifuko ya well wishers, na sasa hivi hao well wishers wamekuwa influence na what Trump alileta, so it is still something also in suspense, na tumebaki kama hatuna mwelekeo when it comes to financial muscles.
Hata hivyo, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama akizungumza akiwa katika shule ya upili ya Misikhu amesema kwamba baadhi ya watu katika Wizara ya Afya wanahujumu bima ya SHA, akisema serikali italainisha bima hiyo hivi karibuni.
Babandu balikho babapa SHA liye au ni ile makateli walikuwa wanakula pesa ya NHIF, na kwa vile SHA inaondoa maneno ya human intervention, ndiyo sababu wanaipiga vita, lakini sisi hatutaacha au makateli lazima wakunde watu wetu waweze kupata matibabu. Kwa hivyo kama hujajiandikisha, kuna watu wametoa ushuhuda mzuri kwamba wamelipiwa bili wakati wagonjwa wao wamelazwa. Tafadhali nawataka kuwaomba, SHA is the best universal healthcare. The teething problems are there, we are addressing them. By April, May, those teething problems would have been done and dealt with, na SHA itawasaidia.
Nikiripotia runinga Tandao kutoka Webuye, jina langu Nelson Mianzi.